Shusheni, naomba mweke simu kama unashusha kwa chini.
Jina langu linaitwa Isabella Daniel Mwampamba, ni mkurugenzi wa shule inaitwa Upendo Friends ambayo iko jiji la Arusha. Siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2018, tuliamua tuwe na mbio za watoto wa kata ya Olmote ambazo ni shule 7, tuwe na bonanza la wazazi. Kusudi kubwa la kuanzisha mbio hizi za watoto, kwanza kuwafundisha watoto maana ya upendo, mshikamano na umoja wakiwa wao ni Watanzania. Sababu leo wameshindana katika hizi shule 7, lakini shule 3 ni za serikali na shule 4 sio za serikali. Lakini watoto hawa wameweza kuwa katika hali ya upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo jambo la pili ni kuwafundisha watoto umuhimu wa amani, kwamba wajue kwamba sio nchi zote zina amani, kwamba watu wanaweza kukaa katika hali hii kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Jambo la tatu ni kuwafundisha kwamba mazoezi ni sehemu, michezo ni sehemu ya afya. Lakini la nne, kuwafundisha kwamba michezo pia ni sehemu ya kupata ajira. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo kuwa na shujaa wa mbio Mzee John Steven Akwala ambaye ametupa heshima kubwa sana, ya ikiwa ni icon ya dunia, kuweza kuwa mgeni rasmi. Ameongea na watoto na wajukuu na vitukuu na kuwatia moyo kwamba yeye katika mashindano ya kwanza alipewa tu zawadi ya soda, lakini watoto hao kupitia Upendo Friends, na tumetambua watoto wengi walioshinda ni wa shule moja inaitwa Mrongoine. Kwa hiyo tunao washindi 40 kutoka watoto wa kike 20 na watoto wa kiume 20. Kwa hiyo tumetamani sana kuona kwamba hao watoto 40 tunaweza tukawaendeleza katika hizi mbio, kwamba hatutawaachia. Kwa hiyo nitaweza kuweka kocha ambaye atakuwa akiwafundisha watoto mbio, na mimi nikipata fursa za aina yoyote, ninaomba wadau, mimi mwenyewe siwezi, lakini naamini kwamba kuna watu wengi ambao wangependa kuwekeza kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo ninawakaribisha tuweze kuungana. Lakini leo pia tumekuwa na combine ya timu ya shule tatu tatu na moja ikichangia watoto. Kwa shule tatu zimeenda kushinda, na tunakuwa na kombe ambalo litatembea katika shule, kila shule miezi mitatu mitatu. Lakini pia Mzee John Steven Akwala ameweza kutusisitiza kwamba mashindano haya yasiishie tu leo, lakini yaweze kuendelezwa, na ameomba kwamba kama tunaweza tukafanya mara mbili kwa mwaka. Na mimi nimeweza kubali hilo kwa sababu leo tumetoa zawadi ambazo ni za fedha. Tunaweza tukawa na kombe na mashindano ambayo tunaweza tukatoa zawadi ya fedha, lakini wengine inaweza tu ikawa ni mashindano ya kuandaa watoto. Kwa hiyo watoto wana vipaji. Ningeomba sana wazazi na serikali kwa ujumla kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawekeza kwa watoto. Lakini pia mimi natamani, nina ndoto, iko siku Tanzania itawakilishwa na watoto hao wataweza kushinda katika mbio za kimataifa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Gerard Babu Besolo. Kwanza kabisa kabla kuwa makamu mwenyekiti chama cha riadha, makamu mwenyekiti kama cha riadha mkoa wa Arusha, tunadili na riadha. Lakini hapo hapo nina nafasi ya uteuzi ya kuteuliwa na mkuu wa wilaya, ni mjumbe wa kamati ya michezo ya jiji. Mjumbe wa kamati ya michezo ya jiji anadili na michezo yote inayochezwa ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa mwandaaji wa mbio hizi na tamasha hili, kwa sababu nimepata sehemu husika ya kufikisha kilio cha watoto chipukizi wanayependa michezo, wanayetaka kuendeleza michezo. Kwa hiyo kwenye kamati yetu ya michezo ikiongozwa na katibu wa kamati ya michezo ndugu Benson Maneno, tutaifikisha kwa mkuu wa wilaya ili kuweza kutoa support kwa hizi shule, na support yenyewe ni kwamba hatutawapa pesa, ila tutawatafutia semina walimu ili waweze kufundisha michezo, kwa sababu vitu vingi nilizogundua leo, watoto wana uwezo, watoto wanahitaji kufundishwa, lakini watoto wanafundishwa bila taratibu, kwa sababu walimu wana taaluma ya kufundisha walimu, lakini sio taaluma ya michezo. Ndio kitu nilichogundua. Kwa maana hiyo, kitu cha kwanza kwa shule zote wataandikiwa barua walete certificate mwalimu huyo amejifunza wapi michezo, kwa sababu Unawafundisha watoto, badala mtoto kuwa vizuri, mtoto anakuwa butu. Na lingine unamfundisha mtoto ili awe nani, ili afanyaje, ili atoke sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutawapitia wote certificate zao kwamba hizi kozi za ukocha walienda wapi, au certificate nani ya ualimu ya michezo walienda wapi, kwa sababu usikute ni mwalimu tu wa kawaida anakuja anafundisha mtoto, matokeo yake atamuumiza mtoto, mtoto atakimbia mwaka mmoja, miaka miwili, amekuwa out of shape. Kwa hiyo
Labda hiyo semina mnaitaraji lini?
baada ya kufika ofisini Jumatatu, Jumanne nitawakilisha ofisini na tutaifanyia kazi. Wiki ijayo tutatoa mrejesho wake.
Mimi naitwa John Steven Akhwari, ni mwanariadha wa miaka ya huko nyuma, na sasa hivi nashirikiana na shule ya Upendo Friends ya hapa Arusha. Kwa maana hiyo leo nimewaona shule 7 ambazo zimeshiriki katika kuibua vijana wetu vipaji. Kwa maana hiyo basi, mimi kwa upande wangu nimeona kwamba wamefanya jambo la maana sana kwa vijana wetu, na nimewasisitizia katika hotuba yangu kwamba jambo waliofanya ni la maana, na waendelee kuwaendeleza vijana hao ili kupata wenye vipaji katika michezo hiyo.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.